Nimeona nitumie fursa hii ambayo nimekuja hapa kufungua kimafunzo ya magonjwa sio ya kuambukiza kwa nchi za Afrika. Nitumie fursa hii kuzungumza tu kwa ufupi kuhusu dhamira ya serikali ya kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote. Na ndugu wanahabari, nianze kwa kueleza kwamba serikali yetu katika awamu zote imekuwa ikiendelea kuweka mazingira mazuri kwa wananchi wote kuwa na uhakika wa kupata huduma za afya karibu na maeneo yao, na serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwa upande wa miundombinu. Tunaona ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali maalum katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tumeona uwekezaji mkubwa pia ukifanyika katika kununua vifaa tiba vya kisasa katika ngazi zote. Kwa mfano katika hospitali zetu za rufaa za mikoa tunaona tunafunga vipimo hivi vya CT scan machine, lakini tunaweka x-ray za kidigitali mpaka kwenye hospitali za halmashauri tunaweka vipimo vyote muhimu, na hiyo ni katika kuhakikisha kwamba serikali inafikia lengo la afya kwa wote, yakiwa ni malengo endelevu ya maendeleo, Sustainable Development Goal, ambapo tunatakiwa kuyatekeleza ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo tukiangalia historia tangu uhuru, serikali imekuwa ikitekeleza mambo mbalimbali kwa ajili ya kupambana na maadui watatu ambao walitajwa kama ni ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hiyo tukiangalia kwenye miundombinu, kwa kweli tuko vizuri, hatuko vibaya sana, tuko vizuri. Juzi nilikuwa namsikiliza waziri mwenzangu anazungumza, ni less than, ni chini ya asilimia 50 ya wilaya ambazo zina hospitali za wilaya. Sisi karibu wilaya zote sasa hivi zina hospitali za wilaya. Na tukiangalia kwa mfano 2015 mpaka 2021 vituo vya kutolea huduma za afya, iwe ni zahanati, hospitali ya wilaya, kituo cha afya, vilikuwa kama 6871 2015 16, sasa hivi vimefikia 10,380 mwaka huu 2021. Lakini pia tunaangalia watumishi wa afya wameongezeka. 2015 na 16 tulikuwa na watumishi wa afya wa serikali kama 86,000, lakini bajeti hii mwaka huu wa fedha 2021 22 tuna watumishi wa afya kama 102,469. Lakini pia tukiangalia bajeti ya dawa miaka 5 iliyopita tulikuwa na bilioni 30 kwa mwaka. Nchi nzima tunaiendesha kwa bajeti ya dawa ya bilioni 30, lakini mwaka huu tuna bajeti ya dawa bilioni 230. Kwa mtaona kabisa kwamba kuna miundo mbinu, tuko vizuri, tuna idadi nzuri, haitoshi lakini at least tuna idadi nzuri ya watumishi, vifaa tiba, dawa. Changamoto kubwa zimebaki kuwa mbili. Ya kwanza ni ubora wa huduma, kwamba vituo vipo, wataalamu wapo, lakini Watanzania wengi hawapati huduma bora za afya, quality. Na huduma bora za afya tunaangalia lugha ambayo mwananchi amepata wakati ameenda kupatiwa huduma, muda aliyotumia, je, amemwona daktari akafanyiwa vipimo vyote anavyovihitaji, iwe ni kipimo cha maabara au ni kipimo cha radiology, je, amepata dawa, amehudumiwa vizuri. Hayo ndio mambo ambayo sasa hivi tunaenda nayo. Changamoto ya pili ambayo imebaki ni kuhusu uwezo wa wananchi kugharamia huduma za afya. Matibabu ni gharama. Kwa hiyo tumeangalia kwa pande wa ugharamiaji wa huduma za afya. Kwa mfano kwa mwaka 2019 matumizi ya malipo ya papo kwa papo, yaani wananchi wakienda hospitali kulipia huduma za afya kwa kaya moja walikuwa wanatumia ya watu sita ni wastani wa kama shilingi 560,000. Na tukipiga mahesabu ni sawa na jumla shilingi trilioni 1.7 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tumeona kwamba pia watu wengi wanatumia fedha nyingi kulipia huduma za matibabu. Sasa utaratibu wa malipo ya papo kwa papo imekuwa ni changamoto kubwa inayosababisha wananchi wengi kutokuwa na uhakika wa kupata huduma za afya pindi wanapougua. Na tumekuta wananchi wanauza mashamba yao wakiwa na mgonjwa, wananchi wanauza pikipiki, wananchi wanauza wengine mpaka nyumba wakiwa na magonjwa makubwa, wananchi wanauza mali zao kwa sababu tu aidha muhusika mgonjwa au ndani ya mwanafamilia kuna mtu mgonjwa. Kwa hiyo matokeo yake Hii mfumo wa kupata huduma za afya kwa kulipa kutoka mfukoni papo kwa papo zinaingiza kaya nyingi katika umaskini mkubwa. Hilo ni jambo ambalo tumejiridhisha na kulithibitisha pasi na shaka. Kwa mfano, sasa hivi tuna ongezeko kubwa la magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza ambayo matibabu yake hugharimu fedha nyingi. Mathalan, gharama ya tiba ya mgonjwa wa saratani ni kama shilingi milioni 26 kwa mwaka. Gharama ya kusafisha damu, uwe tuna tatizo la figo, unatakiwa kusafisha damu kwa mwaka kwa mgonjwa mmoja ni kama shilingi milioni 32. Watanzania wangapi wanaweza kulipa milioni 32? Watanzania wangapi wanaweza kulipa milioni 26? Kwa hiyo kutokana na gharama kubwa hizi, wananchi wengi wanashindwa kumudu gharama hizo na kupata athari zaidi za kiafya na wakati mwingine kupoteza maisha. Kwa hiyo kutokana na changamoto hii, serikali imedhamiria kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote ili kuimarisha mfumo wa bima ya afya na kuwawezesha wananchi kuchangia gharama za matibabu kabla ya kuugua kwa kujiunga na bima ya afya, na hivyo kuwawezesha kupata huduma bora za afya wakati wote wanapozihitaji karibu.